Chama cha Maendeleo Makete MDC walikutana jijini Dar es Salaam na miongoni mwa wageni walioalika ni Waziri wa Maji Jumaa Aweso, ambapo aliwavunja mbavu watu waliojitokeza baada ya kusema yeye ndiye aliyempokea mbunge wa Makete Festo Sanga.
Sanga, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Makete na waheshimiwa viongozi wote meza kuu na wana Makete, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina maneno mengi sana ya kusema. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili nimshukuru sana mgeni rasmi na wana Makete. Mimi nilikuwa namsalimia tu kwa kuna mambo ya kikazi, lakini hawa mabwana hawa ni watu wa fursa, akanichomekea hapo hapo. Wapigieni makofi mengi sana. Kiukweli kwanza nitoe shukrani kwa wana Makete. Moyo usokuwa na shukrani ukausha yalo mema yote. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru sana wana Makete. La kwanza, na viongozi wazuri sana, na katibu mkuu pamoja na ukatibu mkuu wake, lakini mimi huyu ni kakaangu. Yaani ananichukulia kama mdogo wake, ananielekeza mambo mengi. Usije ukaona tu mambo kwenye wizara anaenda, wanasema Waswahili, ukimuona kobe juu ya mti amepandishwa, apandi mwenyewe. Kwa hiyo mpishi wa wizara ya maji ni Engineer Anthony Sanga. Hongera sana kakaangu, Mungu akubariki sana. Lakini la pili, ndugu zangu, anayelala na mgonjwa ndo anayejua mihemo ya mgonjwa. Mna mbunge mzuri mzuri sana, mpigeni makofi mengi sana. Yaani huyu bwana kila kukicha, yani yeye ni Makete Makete na yeye. Ameingia kwa muda mfupi tu, hata choo cha bunge akijui, lakini ashaanza kupiga kelele. Kwa hiyo mna majembe ya kazi. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninachotaka kuambia wana Makete, watumieni viongozi wenu ili muweze kuijenga Makete. Na maendeleo ya Makete yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi sote. Si kawaida jamii eneo fulani kukaa kwa namna hii mkazungumza. Na muomba Mwenyezi Mungu kikao hichi akilete chenye baraka na yale ambayo mnayoyapanga ili aweze kuyafungua na mambo yaweze kwenda vizuri sana. Lakini mwisho kwa kumalizia, nataka niwatie moyo. Ukisoma tenzi za rohoni zinasema unapotembea na kuzuru mwingine usinipite Mwokozi. Kwa hiyo sitowapita na wala sitowaacha. Na mimi nataka nichangie. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hiyo kwa kuwa umenishtukizia, mimi nitatoa milioni 2 na leo nitatoa moja hapa hapa.
Piga makofi mengi sana.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Mwana Makete unayeweza kusimama, simama tafadhali sana. Safi kabisa. Sasa Makete bwana, nafikiri nyumba ishajengwa hii. Kuna tatizo hapo?
Haya, Makete oye!
Ishajengwa. Basi unaweza kukaa Makete sasa.
Makete safi. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Asante sana.
Heshima, nipende kukushukuru sana mgeni rasmi, kaka yangu katibu mkuu wa Wizara ya Maji Anthony Sanga kwa kufika. Lakini pili, viongozi wa wilaya ya Makete kwa maana ya mkuu wangu wa wilaya, mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri kwa kusafiri kutoka Makete hadi wamefika hapa, wamelipa uzito tukio letu. Lakini pia kwa wananchi wote ambao mmeacha muda wenu mkaja kutusikiliza, lakini kupata kile ambacho tunania kukifanya. Hongereni sana kwa kufika. Lakini mimi pia nilikuwa Dodoma jana, tulikuwa tunaendelea na bunge la budget ya maliasili. Usiku nimesafiri na ndugu yangu Alan Sanga pale kutoka Dodoma na nimeingia hapa asubuhi kwa ajili ya tukio hili ili tuweze kushirikiana. Na mambo machache ya kuzungumza. Cha kwanza ni wapongeze MDA, uongozi wa MDA wote kwa hili ambalo tunalifanya. Swala la makumbusho kama ambavyo mkurugenzi amelisema, kwa sisi Makete lina taswira kama tatu tofauti. Taswira ya kwanza, hiki ndio kiini na ndio msingi wa kuiunganisha Makete, kwa sababu tamasha kama hili halijawahi kufanyika. Na kwa sisi wana Makete ni jamii ambayo haina watu wengi sana, ina watu wachache. Kwa hiyo jambo likiwa baya kusambaa ni haraka, na jambo likiwa zuri kusambaa ni haraka. Kwa nini nasema haya?
Hata viongozi waliosimama walikuwa wanatafuta lugha zipi ili ziweze kuunganisha wana Makete ili waweze kuzungumza. Silaha pekee ya kuiunganisha Makete ni vitu kama hivi. Tuendelee kuitana wana Makete. Wana Makete oye. Tuendelee kuitana wana Makete. Yale aliyoko ndani ya Makete tubaki nayo sisi, lakini sisi kama wana Makete tuendelee kuitana wana Makete. Mambo ya ukinga, uwanji, umagoma haiwezi kutufikisha popote. Mimi kwanza nipongeze wote ambao wameanza. Katibu mkuu nakushukuru sana kwa sababu tumeanza safari na safari yetu imeanza kwa mguu mzuri, si ndio? Lakini pia GNM nakupongeza sana, Mungu akubariki sana. Jamani wafanyabiashara tubebane, wana Makete tu tunabebana. Huyu GNM is the second cargo transport hapa Tanzania kwa sasa. Kwa nini msijivunie mkasafisha mizigo kupitia yeye? Mtumieni kwa sababu ni ndugu yangu, na karibu sana bungeni Dodoma ili tuweze kutangaza biashara. Lakini kitu kingine niseme, mimi michango iko mingi, wananchi mnafahamu, lakini niseme hata hili lazima nichangie. Nitaanza na milioni 1.5.